Ni uteuzi wa naibu waziri, naibu makatibu wakuu, mkuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri na majaji wa Mahakama Kuu. Katika kuboresha utendaji kazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Uteuzi wa naibu waziri. Uteuzi wa naibu waziri, Mheshimiwa Stanislaus Haron Nyongo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Uteuzi wa naibu makatibu wakuu, Bi Felista Peter Mdemu ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum yanayoshughulikia masuala ya jinsia na wanawake. Kabla ya uteuzi, Bi Mdemu alikuwa msaidizi wa Rais, Maendeleo ya Jamii. Aidha, Bwana Amon Anastasi Mpanju atakuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum yanayoshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii na makundi maalum. Bi Zuhura Yunus Abdalla ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi, Bi Abdalla alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Uteuzi na uhamisho wa wakuu wa wilaya. Bwana Petro Magoti Itozya ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kabla ya uteuzi, Bwana Itozya alikuwa msaidizi wa Rais Siasa. Bi Fatma Almasi Nyangasa amehamishwa kutoka wilaya ya Kisarawe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa na Dr. Hamisi Athmani Mkanachi amehamishwa kutoka wilaya ya Kondoa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Aidha, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Urambo Bwana Elibariki Bajuta atapangiwa kazi nyingine. Uhamisho wa makatibu tawala wa wilaya na Reuben Michael Changolo amehamishwa kutoka wilaya ya Songwe kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mufindi na Bwana Frank Mastara Sichwale amehamishwa kutoka wilaya ya Mufindi kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Songwe. Uteuzi na uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Bwana Musa Abduli Kitungi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wa wilaya ya Mafia. Bi Kalekwa Kasanga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Kabla ya uteuzi, Bi Kasanga alikuwa afisa sheria mwandamizi Tume ya Kurekebisha Sheria. Bwana Shabani Abdulrahman Mpendu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Babati. Kabla ya uteuzi, Bwana Mpandu alikuwa mhasibu mkuu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Bi Sigilinda Modesto Mdemu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Kabla ya uteuzi, Bi Mdemu alikuwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Bi Upendo Eric Mangali amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Babati kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Bwana Kisema Magena Mabuba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma. Bwana Mabuba amechukua nafasi ya Bi Mwantumu Mgonja ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bi Teresia Alois Irafai amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mlele kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hanang'. Uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu. Bwana Nehemia Ernest Mandia ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi, Bwana Mandia alikuwa msaidizi wa Rais Sheria. Bwana Rejestus Rweyongeza Kahyoza ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi, Bwana Kahyoza alikuwa naibu msajili mwandamizi wa Masijala Kuu Mahakama Kuu Dodoma. Na Bi Mariam Mchoma Omari ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi, Bi Omari alikuwa naibu msajili mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Uapisho wa naibu waziri na naibu makatibu wakuu na majaji wa Mahakama Kuu utafanyika kwa tarehe iliyopangwa baadaye.